Mwanamuziki Shaa ambaye pia ni mpenzi wa MASTER-JAY amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike ambaye amemwita Niabella, na tayari ameshamfungulia mpaka akaunti yake ya Instagram ambayo mpaka sasa imepata followers 2317. Anaitwa Niabella Tumaini Kimario. Kwa hiyo ndo hivyo, hizi ni habari njema ambazo zimekuja katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yeye ameamua kuishia hii kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika, Ramadhani imekuja na baraka zake. To God be the glory. Welcome to the world, Niabella. Na watu wengi wamekuja kumpongeza hapa. Flaviana Matata ameandika congratulations Shaa. Akothee msanii kutoka Kenya ameandika congratulations mama. Adam Mchomvu mtangazaji wa Clouds ameandika kuna uchaga mwingi kwenye huo mguu. Nchakali naye kutoka Clouds ameandika hey sisi, hongera sana MASTER-JAY kaka mkubwa, hongera na wewe pia. Makochali ameandika Mungu mkubwa. Feti ameandika hongereni sana. Penny pia naye amekuja comment hapa kwa kuandika oh congratulations love. DJ Choka ameandika yani huu mguu ni wa MASTER-JAY kabisa, Mungu akuweke ankali wangu aikamae. Mwende Macharia mtangazaji kutoka Kenya naye amekuja comment hapa kwa kuandika congratulations mama. Na watu wengine wengi sana. Lilian Mbabazi ameandika praise God, welcome to the world Nia, congratulations once again love, may God watch over you and the family. Boke Jina ameandika hongera sana my dear. Na mashabiki nao wengi sana ambao wamekuja hapa kumpa hongera Shaa baada ya kushare habari hii kubwa kabisa na nzuri ya kuweza kufanikiwa kupata mtoto yeye na MASTER-JAY. Unafahamu mahusiano yao yamekuwa sio ya mitandao sana, ingawa tunafahamu wapo pamoja kwa muda mrefu sana. Wamekuwa ni watu wa kufanya maisha yao, ukielewa MASTER-JAY ni mkongwe kwenye muziki, Shaa naye ni msanii wa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna namna fulani ya heshima ambayo wanaendelea kuiweka kama watu wazima, kuacha kujiingiza na haya mambo ya mitandao sana, kuonyesha mapenzi yao kama ambavyo wasanii ama vijana wengine na mastaa wengine wamekuwa wakifanya, au sio? Kwa hiyo tuseme tu hongera sana kwa MASTER-JAY na Shaa kwa kuweza kupata mtoto, ingawa ombi langu mimi binafsi natamani kumsikia tena Shaa kwenye muziki, though MASTER-JAY alisema kwamba wamepumzika kwanza kwa sababu ni kama muziki kwao ulikuwa hauleti hela vile ambavyo wanadhani inatakiwa kuwa, au sio? So tutategemea pengine kumsikia Shaa, kama itampendeza basi itakuwa ni safi tena kuisikia sauti yake ile amazing ambayo tumeimiss kwa miaka mingi sana. Anyway, una mtazamo gani? Una nini cha kumwambia MASTER-JAY na Shaa baada ya kuweza kufanikiwa kupata mtoto wa kike? Hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.